Funika madam, nakuomba. Funika.
Hapana madam bwana.
Kuwa makini.
Mapema inafikia hatua na kudharau. Unapokudharau mfyezuka hata pesa unakuwa upati.
Subiri, aya ni kazi, tuseme nimekaza. Hizo hela utaziokota
Shusha nini nini? Hapa niko smart vile vile.
Hata ukihitaji anaona starehe ameshakula
Mwanangu, mimi mtoto wako wewe, unaweza kuzaa mtoto kama mimi? Nahangaika wapi kutafuta, lakini wewe hauna hata moja.
Yaani mimi baba yangu kakaangu mwenyewe. Yaani wewe siku nitakuja nitachukua hiki kiwembe, nitakata sikio, nitalitafuna. Sawa? Mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Wewe una nini unaniingilia, unajua naongea nani? Mimi nimepita JKT wa shop kile wewe nitakuja nikufinye wewe.
Kijana, hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani sasa. Kwa hiyo kama nilivyokuelekeza tangia tunaingia kule, kwa hiyo mazingira ndo haya. Shughuli ya kwanza itakuwa ni kule getini, na pia zingine tutakuwa ni humu ndani. Za getini kule nadhani nishakuelekeza vizuri. Kwa hiyo za humu ndani pia tutakuwa tunaelekezana mdogo mdogo. Na pia nimeambiwa kwamba ni mfanyakazi mzuri na kufanya kazi vizuri. Kwa naamini kwa sasa hutaniangusha kufanya shughuli za hapa hizi za nyumbani hapa.
Yaani bosi bwana usichokifahamu.
Sawa.
Mimi bwana hapa nimekuja kutafuta hela. Yaani mimi hata ukaniambia hivi nikuweke mara mbili uwe na chuchu na uwe na lungu. Safi, yani niwe na deki ndani na niwe napiga watu walinzi kule nje kule watu wanaotaka kuja kuiba. Mimi safi kabisa. Mimi nimekuja kutafuta hela bwana bosi. Kule nyumbani kama ulivyoshuhudia, hali ngumu, hali mbaya, haieleweki. Unakula asubuhi muhogo, jioni muhogo. Kwa hiyo mimi hapa kiufupi bosi nimekuja kutafuta hela.
Sawa. Hamna shida. Nimekuelewa vizuri na mazingira ya nyumbani kule kijiji najua vizuri kabisa. Kwa hiyo naamini wewe kufika kwako kutafanya kazi vizuri ili ukaondokana na yale mazingira kule. Kwa hiyo hapa swala kubwa sana ni mambo ya ulinzi na shughuli za ndani. Kwa sasa wewe kwa sasa hivi bado sina mfanyakazi huku ndani. Kwa maana wewe utaangalia geti kule au pia utakuja kuangalia na huku ndani. Unaona? Kwa lakini baadaye mambo yakiwa mazuri huku utatafuta dada wa kazi utabakia kule getini kule. Kwa mambo ya usafi yote, masuala ya ulinzi na naomba utakuwa unaangalia vizuri. Maana mimi
Yaani bwana usichokifahamu kuhusu ulinzi, mimi nimesomea shusha nini nini. Hapa niko smart vile vile. Na sijui haupo na mtu ndani labda.
Pia swala lingine kuna shemeji yako huko ndani.
Hajatusikia kweli hapa, nisije nikabwagika hapa.
Kwa hiyo kuna shemeji yako. Kwa hiyo mambo ya kelele, vurugu vurugu, purukushani za pana pale pana pale zitulia. Huwa hapendi sana kelele. Kwa hiyo utakuwa unashinda naye kwa shughuli mbili tatu, kuosha vyombo, kufua nini, mtakuwa mnasaidiana.
Sawa, na una watoto wangapi maanko hivi, ni namna ya kucheza nao nini, wapo wangapi?
Wewe fanya kazi nilikuitia hapa. Hayo swala la maanko manini wewe achana nayo. Wewe piga kazi tu. Afu jambo lingine, wewe sio mfanyakazi wa kwanza kufika hapa. Kulikuwepo na wengine lakini pia hakueleweka. Walikuja wakachukua vitu wakaondoka nao, wengine wakaiba. Kwa sikutaka tena kuwa nafanya kazi. Ila mambo hivyo bana bana, muda mwingi sana sishindi nyumbani hapa. Naona kuna haja ya mfanyakazi. Ndio maana nikamtafuta kule mama yako. Na akaniambia unaweza vizuri kwa uaminifu. Kwa sasa hapo na nadhani kila kitu kitakaa sawa. Najua tabia hizo utakuwa nazo makini. Wewe bezi na kazi vizuri, sisi ni binadamu. Kuna leo kuna kesho, huwezi jua. Unaweza ukatoka hapa nikakupeleka sehemu nyingine huko. Maisha yakawa mazuri.
Basi sawa bosi, au inaweza nikasema hawana akili. Akili zao sijui zimefanyaje. Unajua ukikaa kwenye jumba kama ile la kifahari, unaweza na wewe siku moja ukafanana na ubosi. Unakuja unaiba, unakuibia wewe. Bosi ondoa shaka. Hapa hakuna hujamwajiri mwizi, hapa umemwajiri mfanyakazi.
Hauna shida. Wewe fanya kama nilivyokuambia, fanya hivyo shughuli kama nilivyokuambia. Wewe hebu anza na majukumu hayo. Mimi ngoja nitangulia na begi lako tukapeleke sehemu ya kulala.
Ah, ila lina nguo humu zina miogo.
Ah, hamna shida, ngoja nilipeleke ndani afu
Basi sawa bosi. Usiende kuliweka na shemeji, na aibu hilo.
wewe endelea na majukumu huko hivyo. Na mke wangu. Sasa hizi
Salama.
naona tulia. Sasa nimetoka huko, nimekuja na kijana wa kazi, yupo nje getini. Atatusaidia kazi za getini kule, ulinzi na pia kazi za ndani. Maana mara nyingi sana kwa peke yako, atakusaidia kuosha vyombo, kufua na kazi zinginezo ambazo zitakuwa unaona zinafaa kuzifanya. Sawa, kwa hiyo naomba begi lake ili ukaweka katika chumba, kile chumba naomba kusafisha vizuri. Ukaweke begi lake sawa.
Iko tu ndo mnachokijua. Kuniletea mimi wafanyakazi kama kwa mimi na shida ya wafanyakazi. Hivi ushaikaa ukafikiria kwamba lini tunapata watoto humu ndani? Eh? Tuna miaka mingapi mimi na wewe humu ndani? Ushaikaa ukajiuliza maswali hayo? Au una kazi ya kuniletea tu wafanyakazi? Unafikiri mimi mwenyewe siwezi kufanya hizi kazi za humu ndani, si ndio?
Lakini mke wangu,
Lakini nini? Tumeongea mimi na wewe tu, yaani tumeongea mimi na wewe. Hivi kwa nini upendi kunielewa lakini? Yaani baada ya upambane, yaani mimi nahangaika kwa waganga, nahangaika wapi kutafuta, lakini wewe hauna hata moja. Una kazi ya kuleta tu wafanyakazi. Sasa ni hivi, nenda mwenyewe kafanya hiyo kazi ya kusafisha kitanda nini chumba. Mimi siamki hapa. Umenielewa?
kwa inamaanisha wewe upo afu mimi nikasafisha miko chumba.
Haiwezekani wewe. Una mikono wewe?
Kwa
Una mikono wewe?
sawa, lakini ni vitu vya kuelewana kwanza. Haya mambo, hizo ni baraka za Mungu tu. Hiyo vitu vitafuata.
Baraka za Mungu mwenyewe hata kuhangaika uhangaike. Kwa sababu baraka za Mungu.
Sikia mke wangu, hivyo vitu navizungumzia sana kila siku. Kila siku natoa point, natoa point, natoa point. Niongee nini tena chingine tena? Sikia nikwambie. Yaani kuna wakati kuna vitu inabidi vikae sawa afu vingine vifuate. Mimi nimekuonea kwamba umeona kwamba wewe unakaa sana peke yako hapo, unataka fanya kazi. Muda mwingine akusaidie, kwa muda mwingine narudi, wewe umekaa zako ndani uko siki nagonga geti. Nakaa wewe. Haya, kazi za ndani, kuosha vyombo, kupiga deki, akusaidie. Hapo tena nakosea. Uone kama vile upendo maana nakupenda kuleta mpaka fanya kazi mke wangu.
Sina shida ya wafanyakazi. Najiweza.
Sawa, hamna shida. Lakini ili begi hili, sawa, utalipeleka kwenye iko chumba pale na utakisafisha vizuri. Yupo nje atakuja. Mimi nishamaliza hapo. Sawa, hamna.
Si umeita mfanyakazi? Mfanyakazi kazi zake sikufanya kazi. Anaenda kamwambie huko nje, sikakaa hapo nje. Mwambie aende akasafishe chumba chake mwenyewe.
Ili vichukue muda. Yaani kwa kweli maisha ya nyumbani bila fanya kazi inakuwa changamoto. We nitafute mfanyakazi na mhitaji leo hii jioni. Yaani jioni ikiwezekana we mfikishe tu nyumbani hapa. Itapendeza kwa itapendeza. We nitafutie huyo dada. Itapendeza sana. Salama za kwako? We fanya leo hii we mlete nyumbani hapa. Sawa sawa.
Unajua ni bamgwani?
Naam.
Kuna issue nataka tuichonge. Yaani issue ikifanya umaskini.
Lete mchafu. Nakusikia.
Asubuhi kipindi napita hapa nje, nimekutana na sijui ndo baba mwenye nyumba sijui nani, Hapo nje anaongea na simu. Anakuambia dili, anataka dili la mfanyakazi yani cha. Yaani kabla jua halija.
Wewe, hebu nisikie vizuri.
Eh.
Usije kama umemwona yule korokoroni wa getini ukahisi labda ni bosi. Usije ukaingilika kizembe wewe ukatongozwa tongozwa ovyo wewe. Na wewe hiyo rangi yako inakuponza. Hebu ongea vitu vya serious basi kwenye pointi bwana.
Hivi unadhani mimi sijui kati ya korokoroni na bosi ni nani? Eh? Yaani mimi yaani sijui hata nikwambiaje. Sikiliza sasa babu yani. Fanya hivyo. Yaani fanya juu chini. Yaani liende lirudi kabla jua halijazama, yaani kabla giza halijaingia. Ile nyumba tu tushaimiliki.
Hivi unavyomuona hela zipo?
Ah.
Zipo.
Wewe atakosaje la mjumba huo mtu akosea hela baba?
Ah.
Ah wewe.
Wasikia. Kuna wazo limekuja hapa. Na plani moja hiyo.
Wazi.
Sikia sasa, sikia sasa, mbona unaanza kubadilisha sura na wewe?
Nakujua baba plani ucheleweshi.
Nisikie sasa. Yaani hapa mpango jua nini? Kwamba najifanya mimi kakaako, wewe dada yangu. Si unaelewa?
Ah,
Nikishasema hivyo kwamba atajua kwamba hii kweli na hiyo rangi jinsi ilivyo mampenzi sasa dada tena. Mampenzi. Yaani unakwambia hawezi kuchomoa. Naenda kumjaza na mjaza na mjaza. Oh, si nini si nini. Oh, si unajuaga mimi shoga zangu.
Ah, bamgwani tena nisikuelewe jamani.
Au mwenyewe si ulielewa hivyo hivyo.
Ah, wewe unadhani mimi nakupendea nini?
Acha bwana.
Eh.
Sasa sikia. Yani kuwa makini basi ninavyokuelekeza mwanangu. Mwisho siku sina kuita pale mbele ya bosi, si unaanza kuhofiahofia, si ukaita ba mpenzi. Oa. Kuhusu ba mpenzi, si oa mimi nakukataa mwanangu. Serious kweli mimi ni kaka yako, afu tunafanya michongo yenye pesa.
Wewe unanichukua, wewe ushaona mimi nimekuangusha. Unanichukuliaje kwani ukiniangalia? Eh?
Sawa.
Unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kama za mwamwa eh?
Acha kujiproud basi bwana.
Nijiproud nini babu, nakwambia ukweli. Ah.
Nachoka kweli. Tufanye vitu vyenye uhakika, tufanye hivyo. Wewe kama vipi? Ajiandae, afu mimi naenda kuzungumza naye. Wewe kama mazingira fresh, sio kama nakuita unaanza kukuleta mapepe tena.
Hapa nje wanachekesha magari.
Sawa, sawa.
Yaani kwenye kuhusu hilo baba, ondoa hofu. Mimi ndo mwenyewe mama maplani. Kwa hiyo wewe mimi ndo mama maplani.
Acha bwana. Acha bwana. Diana mwenyewe huyo. Oh.
Tushaijaza hiyo.
Sawa.
Yaani nakwambia hivi niko kwenye bonge la jumba. Yule bosi. Nisikilize vizuri. Yaani yule pale alikuja kuagia, oh, nataka kuwa mlinzi wa getini, lakini sio kwamba nataka niwe mlinzi wa getini. Bwana mimi kule nilipofika kwanza akanipa nyumba, akanipa funguo. Akaniambia bwana hii ndio nyumba yako. Ehe, kwenye kampuni. Si unajua ndugu yako nimesoma akili zimo, do you not say zipo kibao kichwani. Mwajuma Mchokonole simtaki. So unacheka cheka simtaki umlete. Na kuhusu mama mwambie nini? Yaani usichokifahamu, ukitaka ushuke kiuchumi, mwanzo wa mafanikio mshirikishe mama yako mzazi. Atajua una mamilioni, mimi bado sijaanza, nikipokea mshahara mwezi huu ndo nakuwa na hela. Sasa hivi ukimwambia mwanao nini, atakuwa anajua mwanangu simu hivi na hivi, mtanifanya niibe huko. Kwa hiyo nina bonge la jumba ndugu yangu, yaani nakaa hapa nakwambia hapa nimekaa kwenye bonge la sofa, pembeni kuna bonge la soda na ikunywa. Wewe ondoa shaka. Mimi mwisho wa mwezi nikipata hela nini nikinunua gari nitakufuateni ndo mje. Lakini sitaki Mwajuma Mchokono leo mpe namba yangu. Kuna bonge la pisi huko nimeikuta. Pisi fulani hivi white nini si unajua nakwambia hiyo sio
Korokoroni.
wewe mtoto kwani vipi? Eh? Yaani korokoroni, wewe kwani una akili wewe?
Na mimi naona
Unajua mimi naongea na nani hapa?
naongea naona ushaanza kujiproud bana. Hapo unajiproud sasa hivi.
Yaani nyinyi watoto wa kitajiri nyinyi mtakuja kushika yani masikio nitafinya. Kuja nikufanyie finya mtoto yani. Kwani unanichukuliaje? Unajua mimi naongea na nani hapa?
Kwa hiyo wewe umeona mimi kukutoa pale ulipokuwa unaongea, unajiona kwanza ulipoletwa tu na blaza mu, unajiona wewe ushakuwa mtu mkubwa yani. Wewe unaniita mtoto, wewe mtoto vipi?
Yaani mimi sasa mtoto anaweza wewe una ubosi wewe. Ukaa na watu wenye afya.
Sasa unaonaje?
Mimi siku nini nitakuja. Yaani unajua ngumi.
Yaani baba yangu, mama yangu na kaka yangu Manywele haikunifinya hata mtu mmoja. Hata siku hiyo moja.
Wewe. Utakuja utanitikia. Utakuja atanipa lawama hapa nyumba hii.
Tena usijaribu.
Ngoja.
Yaani mimi baba yangu kaka mwenyewe. Yaani wewe siku nitakuja nitachukua hiki kiwembe, nitakata sikio, nitalitafuna. Sawa? Mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Wewe unaniingilia, unajua naongea nani? Mimi nimepita JKT wa shop kile wewe nitakuja nikufinye wewe.
Usikii uko watu nje wapiga makelele. Hebu nenda kwanza huko ukalinde getini uangalie watu wanaoingia na kutoka. Nenda. Jaribu.
Bosi, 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 bosi. Ah, samahani kiongozi bwana. Bosi, samahani kidogo na mazungumzo na wewe. Eh bwana bosi, samahani bwana kiongozi wangu.
Mhm.
Nilikuwa nasema hivi, asubuhi kuna dada alipita hapa akawa anasema kwamba unahitaji mfanyakazi wa ndani. Sasa pointi yangu kubwa kwamba ipo hivi, mimi pale na dada yangu yuko vizuri tu, hana shida yoyote. Alikuwa anahitaji kazi za ndani pia yuko vizuri, yani hana changamoto. Kiongozi, naomba unisaidie.
Sawa, hamna shida. Njoo naye kesho asubuhi.
Ah bosi, basi sawa basi kiongozi wangu, haina shida. Mimi kesho muda gani hivi utakuwa umesharudi hapa? Sawa.
Ah, sawa, njoo naye asubuhi.
Ah, sawa sawa kiongozi. Ah, asante bwana. Ah.
Poa, niambie. Mimi pia.
Maila mwanangu, muda wote kumbe unaongea na simu. Mimi nijua labda unapika, maanake njaa inauma. Tangia tulivyokunywa chai na kikombe kimoja na andazi moja mwanangu.
Kama umetumwa eh?
Nimetumwa tena.
Wewe unashindwa kupika eh? Una mikono ya kupika eh?
Jamani, uzazi huu.
Unakuja eti Maila mwanangu. Mimi mtoto wako eh? Unaweza kuzaa mtoto kama mimi? Ha? Yaani umetoka huko unakuja hapo unaniambia eti Maila kabisa mimi ningie jikoni nipike. He, samahani, tena samahani sana. Oh.
Bwana sikia. Ule mpango tuliopanga tiki vile vile sio uharibu.
Yaani ngoma leo inaisha. Wewe subiri, subiri.
Ngoja nikagonge wewe.
Embo nini? Kagonge haraka.
Wewe bosi wenye nyumba. Bwana vipi mbona unapiga piga hodi?
Kuna shida na mimi. Bosi wako yuko wapi? Bosi wako, bosi wako.
Nasema mnanitaka nani?
Bosi wako mwenye nyumba.
Afu nyinyi bwana, bosi ndo mimi.
Hey.
Eh? Mimi ndo papi wa hapa. Hebu semeni mna shida gani?
Ayo.
Hapa.
Wewe acha ujinga. Tumesema tunamtaka bosi wako. Bosi, hivi unaacha hata kuwa bosi wa hii nyumba wewe.
Kiangalie eti mimi bosi ndo mimi.
Nyinyi
Tena wafadhali hata mimi. Bwana bwana, hapo tuna shida bosi. Nyumba hii.
unajua mzala mwiba mguu utatende. Usinione hivi mapozi tu haya, nyie semeni mna shida gani?
Bosi kolo.
Alafu nyinyi bwana, bosi ndio mimi. Bosi is my boss.
Ah bwana, ah. Bwana kiongozi.
Mmeharibu.
Ah.
Ah, ndugu yangu.
Eh bwana, kuna shida na wewe maana tunaongea na wewe kolokoloni huyu.
Mmeharibu.
Ah, nenda ndani.
Anatupitisha maswali tu hapa. Ai kione je. Eh.
Nywele hii.
Ah, karibuni.
Asante sana kiongozi. Dada dada dada.
Karibu sana.
Dada tangulia. Bosi. Bosi. Bosi.
Naam. Ah, oh, okay sawa. Macho. Macho.
Naam.
Sasa nadhani dada mwenyewe ndio huyu.
Dada ndio huyu bwana. Fika hapa maana nikwambia nitakuletea, japo sisi nitakuwa nimewahi sana. Ila sio mbaya, nashukuru nimekukuta. Ndio.
Hamna shida.
Na bosi.
Sasa naomba kaniletee kitu yangu, kaniletee mteka hawa.
Haya sawa.
Bila shaka dada mwenyewe ndio huyu.
Bwana dadangu ndo huyu. Nimejitahidi kumlinda linda kidogo, hana shida. Kazi kama hizi sasa hapa na hapa iko vizuri sana.
Kwa hiyo sasa hamna shida kwa kweli, kazi amepata vizuri kabisa.
Hii hapo bosi.
Kijana wako
Kijana wangu.
anaonekana mkasi kasi anatusumbua getini pale. Nywele hizo.
Hivi umesema dada unaitwa nani? Aha, Diana. Diana, sawa. Imekaa vizuri kabisa. Hamna shida. Yaani kwa kweli nikwambie ndugu yangu hapa kazi amepata vizuri, wala hamna shaka kabisa. Imekaa safi. Humu ndani hamna kazi nyingi. Na pia ni kwa muda mrefu kweli nilikuwa natafuta mfanyakazi wa ndani ambaye atakuja kufaa vizuri kukaa na nyumba yangu hapa vizuri. Ila nachoshukuru naona kijana, naona umeleta mtu mzuri sana.
Hana baya.
Naona dada kakulia vizuri.
Mweupe safi. Sema huyu kachukua rangi ya mama. Mimi nimechukua rangi ya faza. Unajua sisi watoto wa kiume tunatafuta kidogo watoto wa kike, yani nimechukua rangi ya mama ingekuwa hazungumziki hapa.
Basi sawa, naona kwamba amekuja bila begi. Kwa hiyo nahisi wakati naendelea kumwelekeza elekeza vitu vya ndani humu, nahisi kama utaenda kumchukulia begi lake ili mimi niendelee kuelekeza naye vizuri.
Ndio. Sasa dada, umepata uweche? Aibu la nani? Kwa bosi, kwa hiyo ndio hivyo bwana bosi, tunataka tupate majibu. Tupate majibu kabisa. Alafu mwisho wa siku mimi nikachukua nini? Nikachukua vifaa. Hilo halina shida. Mimi hapa nalichangamkia safi. Sawa bosi wangu?
Hamna,
Sawa bosi wangu, nashukuru sana kiongozi.
kila kitu kaa sawa, usijali kijana.
Nashukuru bosi wangu kwa msaada huo.
Usijali kijana wangu.
Kuwa makini bwana dada. Sawa. Sina kuacha hapo sana.
Usijali.
Lolote tatizo lolote litakalotokea bwana bosi, wewe ni cheki mimi. Sawa. Yaani kila kitu mimi namaliza. Wewe mwenyewe Yesu unanijua.
Una anapendaga kujipa miujiko. We kuhusu mimi basi.
Wewe ni ujiko, mimi sikakaa kwa.
Hata kama kaka ndio uanze kujipa miujiko niambie.
Bwana bosi bwana, huyu ana utani utani mwingi bwana.
Hamna shida, wewe nenda, mimi wakati unaenda mimi.
Yaani kuhusu mambo ya mchongo, ondoa hofu, ondoa shaka, nipo. Si unanijua mkulumbembe nikikaa kwenye siti zangu. Mambo nayamaliza.
Acha. Acha bwana. Ah. Sasa sikia. Sawa. Hapo unajua kabisa umekuja kutafuta hela. Kaza kweli kweli, sawa? Sio kuleta miausho na lenika lenika sasa bosi kidogo. Alafu sikia. Nikufundishe kitu, punguza uoga. Yaani kuleta uoga kwenye maisha hufanikiwi.
Muone huyu. Hivi ningekuwa naleta woga hivyo 200 200 ninavyokurushiaga hapa ungekuwa unavipata. Afu unaniambia eti sijui ni mkazie.
Kwa
Ni mkazie vipi ningekuwa na mkazie babu.
sasa kwa vipi hapo? Milioni ishafika.
Wewe nawe unapopenda hela.
Sasa kama mimi kama ulikuwa upende hela kwa nini umefika hapa?
Sasa umezidi hata kama yani yao kama nini vile.
Afu nakuelekea unaweza kushangaa unakuwa unamtaka bosi wewe.
Babu mbona hivyo mpaka tunataka tuanze kudhalilishana hapa. Hata nikimtaka ni sawa, nipite naye nisipite naye sawa, sio utakuwa unapata.
Sasa sikia, tuachane naye. Haba hivi unapomwona yule bosi. Haelekei kutakataka kweli? Haba hivi unapomwona yule bosi. Haelekei kutakataka kweli?
Ataachieje kwa mfano? Ha?
Acha bwana. Oh. Sasa hapo ndo pazuri.
Ana.
Sasa sikia nakupa mchongo. Umeona yule ikifikia hatua wewe usimlegeze, yani mkazie sana kuhitaji. Unakutaka na ulivyokuwa mweupe hivi. Sasa sikia, yani unaweza kutaka usimlegeze, ukamtia staili fulani, lakini usiruhusu kumpa mwili wako, usiruhusu. Sababu mwanaume ukifikia hatua ukampa mwili wako mapema, inafikia hatua na kudharau. Unapokudharau mfia siku hata pesa unakuwa upati
Subiri, aya ni kazi, tuseme nimekata. Hizo lote utaziokotea?
wako. Inafikia hatua na kudharau. Anapokudharau inafikia hatua hela kugei, yani chochote utakachokihitaji. Anaona starehe imeshakula mimi.
Diana. Mume wangu.
Hivi kaondoka. Ameitwa na mke wake. Kwa kufanya mpango uondoke. Fanya uondoke.
Hiyo mizigo iko wapi?
Mizigo nini babu, nitakutumia kwenye simu.
Radio tu basi kwenye namba ile basi.
Fanya uende.
Usizingue.
Nenda bana, nenda.
Kule ndio kufanya nini kule?
Hamna, yani kule tu nilikuwa naenda tu kumwangalia tu, nilikuwa naenda kumwangalia tu.
Cheki unavyotetemeka, hata kuongea pia unashindwa. Ulienda kufanya nini kule hata ukanizalisha na kule? Si ndio?
Kukuzalilisha?
Unajifanya ujue.
Na kuzalilishaje sasa? Mimi nilienda tu kuna dada kule dada.
Ulienda kumuita alikuwa na shida gani? Ah, sawa. Tutaona. Mimi si nipo humu ndani. Nitajua tu.
Mimi siwezi kufanya tu kama unavyofikiria. Mimi nakupenda wewe tu.
Sawa, ndio nakwambia nitaona. Mimi si nipo.
Sio kama unanihukumu.
Dada. Dada. Wewe dada. Hivi nafaa kuita unisikie?
Amna dada.
Umekuja kufanya kazi au umekuja kuchezea simu?
Samahani.
Samahani nini? Unataka mwekee mangu maji ya kuoga kule na uyapashe. Wala kumwekee maji ya baridi. Fanya haraka.
Na wewe vipi? Nani?
Shikamoo dada.
Marhaba. Saizi asubuhi vipi kwa watu?
Nimekuja kumsalimia dada.
Ndio saizi asubuhi?
Ndiyo.
Ah, nenda, akishamaliza kazi utakuja tena.
Sawa dada, nimekuelewa. We mlinzi, we mlinzi, nifungule geti mimi nitoke.
Mlinzi nini? Mimi sio mlinzi. Mimi ni askari wa getini.
Umekuja kulala, umekuja kufanya kazi? Nifungule geti mimi nitoke.
Usiseme hivyo hapo, usikia mzuri.
Maswali ya nini?
Ah, mimi madam mkangu. Unaendeleaje? Mariam, unanipiga mimi?
Ndio nakupiga. Hizo juhudi zangu wewe unazionyesha kitandani, ingekuwa sasa hivi tuna watoto. Wala tusingefikia huko. Na kuanzia leo sitaki uguse huu mwili.
Sijui anatuchukuliaje humu ndani. Dayana! Dayana!
Nini babu kwa Diana Muji?
Njoo. Toka asubuhi hadi sasa hivi saa 4 hujapika chochote humu ndani. Sasa sisi tunakula nini?
Wewe kama nani?
Wewe unajua kwanza sasa hivi saa ngapi?
Wewe nani wa kunipangia afu tusibishane.
Usinipandishie sauti, nitakuvuruga sawa? Ukitaka kula, ukifanya baba mwenye njaa baba nini, kamuite shemeji yako huko, sijui unajitia shemdani, sijui shemnani, mwambie aje akupikie ule. Hiyo kazi sio ya kwangu. Yeye ndo mama mjengo. Sasa yani muda wote tu kwanza yupo na visimu vyake. Kwa hiyo kamuite aje akupikie. Uone kama aone kama hiyo simu au chakula ndio kitu cha muhimu.
Kwanza kakaangu Manywele kakuleta huku kwa house girl, umesikia? Nitakiwa tupikie asubuhi, mchana, jioni. Sasa hivi asubuhi hatujala chochote mpaka saa 4. Nani mfanya kazi nyumbani?
Wewe nitakupasua, nitakuharibu.
Jaribu wewe.
Wewe nitakuharibu.
Kitu gani kimekuleta kwenye nyumba za matajiri? Ha? Kitu gani umekuja humu unaniambia, oh, naomba niingie, uingie, unajua hauna haki kabisa ya kuingia humu ndani.
Poa, nimekuja kuonana na huyu sister humu ndani.
Humu hamna mtu anaitwa sisteri humu.
Diana, nimekuja kuonana na Diana ambaye mimi nimefanya connection na bosi wako humu ndani.
Sikilize kwa umakini. Kwenye hii nyumba, sheria namba 1, ili umuone mtu yote, hadi mtoto yule, kuna dogo mmoja hivi ndugu yake bosi, sijui mjomba wake, sijui nani, hadi yule kumuona ni appointment. Appointment disease to no closes.
Ah, appointment kivele. Wewe ngoja kwani kwa. Wewe naona nyinyi mna shida na hela. Hebu chukua hii kwanza. Hebu chukua hii. Mimi naenda hapa.
Yaani umekaa unaniona hii mimi ndo hela yangu 100. Mna kawaida moja, mkisikia mtu anasema analipwa 100 ndo mnajua maana yake 100. 100 maana yake ni laki. Alafu kitu kingine,
Nini kinaendelea hapa?
Hamna madam, tulikuwa tunataniana tu hapa na.
Utani umeanza lini kwanza? Mnaongea kwa mnabishana? Mbona nasikia sauti hadi nje huko? Au unataka kunifanya mimi mtoto?
Hamna tu, ni katika utani tukajikuta tunaongea kwa sauti.
Ah, Ibra. Tu. Nenda kanitie macho kwa getini. Alafu sasa hivi saa ngapi?
Saa 6.
Saa 6 haijulikani mboga inapikwa saa ngapi? Chakula mchana kinapikwa saa ngapi? Wewe unataka tule saa ngapi kwenye nyumba? Wewe ratiba zako zijui kwamba ikifika saa ngapi itakuwa chakula kiwe tayari.
Bahati mbaya.
Isijirudie tena, umenielewa? Naomba pika, fanya haraka hapo.
Nyo.
na mimi sio kunipa hiyo 100 yako. Sio, unanielewa? Mimi hapa naishi vizuri, nalipwa vizuri. Na ukitaka kuja siku nyingine, uje appointment, piga simu ya mezani.
Haki ya Mungu. Mara 10 ukutana na bosi lakini ukakutana chawa, korokoroni, kinyamsisi.
Unaniita mimi cha. Toka toka toka. Unaniharibia. Toka toka. Wewe toka toka. Toka kwa maso. Afu hawa maskini hawa, yaani maskini. Kwani kwa nini nyinyi msiwe mna maisha yenu tu, yaani mkawa mna maisha yenu basi.
Korokoroni.
Msije
Vipi mbona unaona unahangaika hangaika hapo unaongea ongea peke yako kuna nini?
unajua yani katika maisha yangu hilo jina nimekuambia sitaki niite askari wa getini.
Hapa ndio wapi? Ushakaa getini hapo lazima tukute korokoroni bwana.
Hebu ngoja kwanza, usiniharibie siku, usiniharibie siku. Hebu niambie kwanza umefuata nini hapa kwenye himaya yangu? Unajua hapa katika himaya yangu.
Unaitwa na shemeji huko ndani.
Afu unajikaza, unaitwa na shemeji huko ndani. Huwa unajikaza unaitwa na shemeji ndani. Allah, shiba miti.
Wewe kakaa utakosa kazi.
Wewe kitajiri hawana shida. Yaani wana shida. Na utajiri mngekuja kwenye himaya yangu ya kitajiri nyinyi, mngekuja mngenishuhudia nilivyokuwa na hela. La. Na wewe huko huko. Sitaki. Shida yangu. Shida shida. Madam Boss. Sijui anatia nini mabosi.
Safi.
Umechelewa sasa.
Hamna madam, yani unajua pale nje pale kulikuwa na mtu alikuja msumbufu. Msumbufu msumbufu, lakini nashukuru Mungu kila kitu kipo sawa. Hebu nipe maelekezo madam, niko hapa afande wako.
Sawa, sasa mimi nimekuita na kazi moja tu nataka nikwambie.
Ehe, kazi gani?
Nataka nifanyie kazi moja.
Ipi?
Njoo huko ndani.
Ah, madam, huko ndani huko ni kwako wewe na mumeo. Madam, nikija nikifumo madam mimi.
Sasa unachogopa kitu gani? Mbona unakuwa mshamba?
Hamna madam, sio ushamba. Madam, nisikilize kwa makini madam. Wewe ni mke wa bosi na nimekukuta. Na mimi sina mambo hayo sina na sijawahi kabisa madam. Mimi huku nimekuja kutafuta hela madam. Sijaja kutafuta vita na binadamu madam, nakuomba nielewe. Nakuomba. Nakuomba afande hapa na kaza hadi dakika 90.
Nikwambie nitakulipa mara mbili uliolipa pale getini. Sawa? Ndio maana nikakuita.
Tika swala gumu, nimekuja kutafuta hela. Madam, funika madam, nakuomba. Funika. Ah! Madam.
Mke wangu Maila. Najua ni wakati wa kupumzika, lakini kuna swala nahitaji nifahamu. Ndio maana nimekuleta mahali hapa muda huu. Mchana jioni, wakati natoka kazini, wakati naingia ndani nilipishana na mlinzi akiwa yupo spidi sana mlangoni hapo. Sikuelewa kwamba nini ambacho kwa kinaendelea humu ndani. Nilikuwa na maswali mengi kichwani, lakini kwa wakati huo nikashindwa kumuuliza yeye, na hata pia nikaona nisikuulize kwa wakati huo, kwa sababu hata mwenyewe pia nilikuwa nimechoka, akili kwa bado ipo sawa. Ila kwa muda huu naona ni muda ambao ni mzuri nifahamu kwamba nini ambacho kinaendelea katika nyumba yangu, kwa sababu wewe ndiye mama hapa nyumbani, unabaki na familia, unabaki na mdogo wangu na mama pia na mlinzi pia. Kwa hiyo labda unaweza kuniambia kwamba kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea humu ndani mpaka yule mlinzi akatoka spidi vile mlangoni?
Mume wangu, kuhusu swala la mlinzi mimi mwenyewe hata sielewi. Kwa sababu leo nimeshinda kutwa niko ndani. Kwa sijajua hapa huenda alikuja hapa sebuleni. Mimi sijamuona kwa kweli.
Vizuri. Kwa hiyo kama na wewe inamaanisha kwamba humu ndani humu kuna vitu vinaweza vikaendelea na wewe mama ambaye nakuacha hapa nyumbani usijue kabisa nyumba yako kuna vitu gani vinaendelea ndani. Labda kama ulipumzika sawa. Kwa hiyo yule mlinzi humu ndani alikuwa na nani? Au alikuwa ni chizi ambaye amekuja tu kuzunguka humu ndani mpaka akatoka spidi vile mlangoni pale? Au alichanganyikiwa akili mpaka kuja tu humu ndani tu na usifahamu kabisa?
Mume wangu labda atakuwa alikuwa hapa anaangalia TV au kuna kitu alikuwa anafanya. Kwa hiyo mimi siwezi jua.
Bosi, mimi naweza nikaongea kila kitu kuhusu mlinzi kuja ndani na kwa nini aliondoka akiwa vile.
Hebu nieleze.
Ni kwamba kwa muda ule pale mlinzi alikuwa amekuja ndani kunywa maji, akaondoka. Yaani katika harakati za kunywa maji akawa amepiga makelele, so madam ndo akawa amesikia zile kelele, Katika madam kuuliza na kujaji nini kinachoendelea, mlinzi aliondoka kwa haraka akiogopa kwamba madam atamfokea au atamtukana. Ndio maana kikatokea kitu kama kile pale.
Hivi ni ujinga gani ambao unaendelea katika nyumba yangu ndani? Kwa hiyo hizo spidi zote, yani maji tu maji tu ndio mtu anatoka vile spidi humu ndani. Maila, Diana,
Ndiyo bosi.
hivi ni vitu gani? Mbona vitu sana vya kipuuzi sana humu ndani? Hivyo ni vitu vya kijinga kabisa hiyo. Huo ni ujinga, tena ujinga mkubwa sana. Mimi nakaa napoteza muda wangu kama.
Kolokoloni. We kolokoloni. We fala wewe. Njoo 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 haraka. Vipi wewe?
Wewe nini?
Sikia sasa. Kila kitu kilichoendelea mchana. Yaani umbea mpaka nasahau. Jamani umbea utaniponza. Kila kitu kilichoendelea jioni nimekiona. Sijui unanielewa hapo.
Sawa, lakini sio mimi ambaye ndo nimeenda, madam mwenyewe aliniita. Mimi nilikuwa niko safi, nimekaa pale getini, lakini akaja akaniita. Na alivyoniita mimi tulivyoenda mle ndani pale pale nje, akaanza kunisukumiza. Yaani ungeona madam kabisa mwenyewe mimi mpaka sijui utanielewa mimi.
Asa kumbe mwoga. Nikajua ulivyokuwa jasiri, ulivyokuwa umesimama pale jasiri unakushuka shuka umeganda. Nikajua basi sasa kuongea yani kwenye vitu kama hivi ni jasiri hivyo hivyo.
Yaani kwamba wewe mpole. Mimi sio kwamba nilikuja au nilimtaka madam mwenyewe, yani mimi mwenyewe yani naomba unielewe.
Yaani mtoto anakupa vitu vizuri. Unakimbia? Vitu vizuri. Mtoto amekuelewa, afu unakimbia.
Kwa vitu vizuri wapi? Kile ni kifo. Yule mke wa mtu. Elewa neno mke wa mtu, pigia mstari. Yatakuwa yazungumziki hata kidogo. Yaani ninavyokuambia mke wa mtu nielewe. Mimi nyumbani nimekuja huku kutafuta hela. Sisi nyumbani kwetu asubuhi nakula muhogo, mchana muhogo, usiku muhogo. Wananitegemea huku. Nije ninunue gari, nyumba. Sasa mimi hata mwezi sijafikisha. Mke wa mtu wewe.
Sikuamini, yani sijui kama ndio unaibwataga pale. Yaani leo alo ndo nimejua. Kweli sio kila mwenye nguvu ni mjasiri. Yaani unavyobwataga pale.
Na usiongeongee sana, usiongeongee sana. Ila hilo domo ulifunge.
Nikashika antena hiyo ya pale dining, boss na mke wake akiwa anaongea. Alikuwa anamuuliza mke wake, ndani ulifuata nini?
Anamuuliza mke wake mimi nimefuata nini ndani au?
Ndio. Mimi tena mama antena. Channel ilivyo search tu ikaandika good. Ah, kwani nilipoza? Nikamwambia kila kitu. Ila sijakuchomea, si unajua mimi ni ndugu ndugu.
Ulisemaje semaje?
Nisikilize mimi sasa. Nisikilize, tega sikio vizuri. Kwa kukusaidia. Nikamwambia si unajua sitaki ufukuzwe kazi. Umeona? Kama ndugu yangu, lakini usianze kuleta pigo zako za kishamba kishamba. Nimemwambia kwamba uliingia ndani kunywa maji.
Baada hapo ukapiga makelele sijui na nini, madam akakutimua. Ndio ukatoka ukiwa unakimbia, sijui unanielewa.
Safi. Hapa nimekukubali.
Tunajua tena. Tunajua tena.
Ngoja kwanza.
Amna, amelala sasa hivi.
Umeongea hivyo kweli? Hivi unajua mimi mkojo umenibana, hata kwenda chooni ngumu.
Mimi siwezi nikakutupa. Si unajua tena.
Piga tano. Kwa hiyo ulivyomwambia nani bosi akasemaje? Ametabasamu, amecheka au amesemaje?
Kama ungekuwa unataka kujua si ungeingia ndani muda mada inaulizwa.
Nipigwe makofi mashavu haya nipigwe.
Na kama ulikuwa unajua hivyo, kwa nini ulisimama pale uliganda muda ule mke wake anakushikashika? Kwa nini ulisimama pale?
Ndio nakwambia sio mimi, madam mwenyewe. Kumbe ulikuwa unaona anavyonishikashika, sio mimi, yeye mwenyewe. Sio mimi. Hebu ngoja, unajua nilikuwa nimepagawa. Mkojo umenibana, unajua wana choo cha nje. Kwenda kukojoa nimeshindwa. Kwenda kukojoa nimeshindwa ndugu yako. Sasa hivi kwa sababu gani umefanya hayo yote mnitetea, au kwa sababu unaona handsome?
Kumbe nawe muoga, una lolote.
Unaonaje?
Jamba jamba, yaani hapo hivi hata kujinyea hujajinyea kweli.
Najinyea vipi? Najikojolea vipi? Yaani kabla hujaniambia hivyo, mkojo ulikuwa unanibana lakini hautoki. Sio, unanielewa? Yaani kila nikikojoa kule nje hautoki. Huko ndani ndo naona kabisa huku nikienda naenda kuzikwa huko kochoni. Kwa nini umeongea ongea hivyo yote? Kwa nini umesukasuka? Hebu nielekeze.
Sikia. Kwa kuwa mimi nimekusaidia. Kwa kuwa mimi nimekusaidia wewe, na wewe inabidi unisaidie mimi.
Nikusaidie mimi lipi? Lipi afu sasa hivi usiku? Lipi?
Kitu ambacho nataka wewe unisaidie mimi. Yaani ukienda nje na makubaliano yangu mimi, kazi huna. Hilo la kwanza. Kwani linarudi jina tu. Yaani baada ya mdomo kuufanya hivi, nitaufanya hivi. Leo nimeufanya hivi kukutunzia siri kwa sababu nimekuchukulia kama ndugu yangu. Na wewe nataka unifanyie jambo zuri kama mimi nililokufanyia jambo zuri. Sijui unanielewa hapo?
Jambo gani? Nielekeze. Nakuelewa.
Aya, twende kwenye mada yenyewe. Pale getini. Mtu wangu atakapokuja. Eti mtu wangu tena jamani, da. Kaka wangu atakapokuja, ni kuchanganyikiwa kukufumania na kwenye kunaniletea ugagai. Kaka wangu atakapokuja pale, iwe mchana, asubuhi, jioni, saa 8 za usiku, saa 12, yaani utakaposikia tu kajitambulisha. Yaani usinyanyue hata mdomo, mfungulie ingie ndani. Sijui unanielewa hapo? Muda wowote. Yaani usilete ule ubaba wako wa pale unajikuta gani baba mwenye nyumba. Yaani ukileta fyoko tu mazaga huku ndani yote yanamwagika.
Sasa ujue mimi sikupingi, nitafanya, nitamfungulia geti. Jana nimemrudisha, leo hii kabla ya tukio nimemrudisha. Ila mimi nitamfungulia, ila ikifika usiku wewe ukijiona nataka mimi yule aje usiku niite mimi. Mimi nipo, niko single. Niko single kabisa safi.
Utanilisha nini? Utanipa nini?
Leo basi nisaidie kidogo tu.
Nikusaidie maji ya kunywa?
Usifunge mlango wako, nakuja.
Wewe mpumbavu kweli.
Nitakupa mimi kwenye
Unategemea nani liu? Hela za ulinzi pale usipolipwa.
basi. Usifunge mlango basi nije kidogo.
Kweli.
Toto hilo. Toto sura kama bibi yake. Ngoja kazini. Usiku wote huku na nini?
Nilikuwa na shida na Dadiana.
Unajua taratibu za hii nyumba, mtu yoyote haruhusiwi kutoka ikifika saa 12. Na ndio maana mimi nipo hapa.
Naomba
Sasa mpaka nafika sasa hivi saa 8, wewe unataka mkumtoe mtu. Hilo ni jambo gumu.
nisaidie nikutane naye maana nina shida naye sana.
Sawa, mimi kwa leo nitafanya. Nitaenda dirishani kwake nitamuita, lakini isije ikajirudia tena. Sawa?
Sawa.
Haya, tangulia.
Sasa unasikia? Nimeenda huko nimemwamsha, sasa hivi anakuja kufungua hapa. Sawa. Tumsubiri hapa kidogo tu. Bwana Diana.
Oh.
Bwana mgeni wako nilikwambia ndio huyu. Sawa, ila sasa jitahidi bosi asije akajua kama nimemuingiza. Yaani jitahidi. Mimi nilichoheshimu ameniambia kuna matatizo kwenu, sawa?
Oh, kuhusu ndoa shaka mimi nitajua jinsi gani ya kulifanyia kazi. Yaani nenda tujekini.
Ah, basi sawa binti nenda.
Macho. We Macho.
Boss. Madam.
Mungu kama
Kidogo. Hivi madam. Mimi unataka hapa yaani lengo kubwa la kuja hapa mimi unataka liwe ni nini? Kuuawa.
Unajua nimekuita hapa kwa sababu ni ulinikimbia.
Madam, yaani nakuomba unielewe, mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Sijakufuata wewe madam, wewe ni mke wa mtu, ni mke wa bosi.
Sawa, najua mke wangu, unajua napitia mangapi huko ndani. Kwa nini sijaonana na mume wote huko nje nimekufuata wewe? Sababu nakupenda. Unaelewa?
Hapana madam bwana. Hapo hapa nje. Madam, kuwa muelewa basi.
Sijakwambia kwamba nitakuongezea mshahara, si nikwambia kweli? Ha? Wewe kitu gani unaogopa? Unaogopa nini?
Kama kunaongeza mshahara ongeza mshahara, lakini sio kwenye mambo hayo madam. Kuwa muelewa na kuomba. Madam, mimi hapa nimekuja kutafuta kaela na usichokifahamu, endelea kunifanyia ujinga wako, nitamwambia bosi mume wako kwamba unanisumbua sumbua. Mimi hapa sijaja kukufuata wewe na sijaja kutafuta mabalaa na watu. Sijui tunaelewana?
Wewe una akili nyingi sana kunizidi mimi. Sasa ni hivi, kabla hujamwambia wewe, mimi ndio nitaenda kumwambia. Na nikimwambia kazi utakuwa huna. Unajua nitamwambia nini? Unajua nitamwambia nini? Nitamwambia wewe ulikuja chumbani kwangu jioni ukataka kunibaka, nilivyopiga kelele ukatoka nje ukakimbia zako getini. Sio, unanielewa? Sasa nakupa siku hii, usiku wa leo, kaa ufikirie, kesho nataka majibu yangu. Umenielewa?